Course, kama nilivyokuambia kwamba hii hapa ni Lwiche Media na leo niko na mgeni ambaye anaimba muziki wa gospel, lakini leo atatuambia anafanya muziki wa aina gani. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari yako?
Nzuri kabisa. Vipi, wewe labda unaitwa nani labda?
Naitwa Leticia Musa.
Leticia Musa. Nasikia wewe ni mwimbaji wa gospel.
Ndiyo.
Unafanya gospel labda aina gani?
Mi naimba zote.
Unaimba zote? Kuna wengine wanaimba gospel aina ya reggae, eh? Mambo kama hivyo hapo.
Mimi yoyote ile ambayo Mwenyezi Mungu atanibarikia kuitunga, nitatunga, nitaimba.
Utaimba. Upo vizuri kwenye mistari.
Ndiyo, ndiyo.
Safi kabisa. Mwenyezi Mungu anafanya vitu vyake vizuri. Okay, ni changamoto gani labda ambayo wewe unaipata wakati ambapo unaandika nyimbo, unasema ngoja nimtafute sasa producer ili nianze kufanya kazi yangu iende. Ni changamoto gani ambayo unaipata ukifika kule studio? Producer kwambia muda na mambo mengine, au amerekodi nyimbo alafu issue ni kuitoa. Labda ni changamoto gani ambayo unaipata mpaka hapo labda?
Mimi nikienda studio changamoto ambayo naipata ni maproducer kukuta watu wengi studio. Kwa kweli nikikuta watu wengi studio sinaga confidence kabisa ya kurekodi ngoma. Ndio changamoto yangu kubwa, lakini pia kwa upande wa kusubirishwa kazi kwangu mimi haijawahi kunitokea, japo ipo hiyo, lakini haijawahi kunitokea mimi.
Labda kwa wewe, kwa maono yako wewe, kwa Sumbawanga hii producer mkubwa ni nani labda kwa unavyoona wewe ambaye anaweza kukufanyia kazi nzuri na ikaenda viral? Ni nani ambaye unamfahamu? Tunajua wapo wengi sana ambao wamekufanyia kazi hizi za muziki. Tuambie labda ni nani ambaye anaweza kufanya kazi ikaenda viral.
Wapo wengi sana maproducer ambao wananifanyia kazi zangu na zinaenda viral. Wapo wengi sana. Yupo Mikoma, Moze, Musa, wapo wengi sana.
Labda kuna kazi ambayo ulisha kuifanya ukasema hii kazi hakika Mungu amefanya jambo. Hapa naona kuna mkono wa Bwana Yesu. Naimba mwenyewe naona utukufu unakuja. Labda ni kazi gani ambayo unaikumbuka leo kuifanya inakupa utukufu mwenyewe wa Bwana?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, kazi nyingi ninazozifanya zinatoka vizuri kabisa. Na kabla sijaitoa kazi lazima ni hakiki mara nyingi ili nipate uhakika, na kama haijatoka vizuri ndipo lazima nirudie niende tena studio ili nirekebishe vizuri.
Leticia, kuimba gospel ilikuwa ni ndoto yako? Ni kwa sababu uliona gospel watu wanaimba, wasanii wengi sana akina Martha Mwaipaja, Masa Baraka na walio wengi wakina Goodluck. Ilikuwa ni maono yako au ni kwa sababu uliona wanaimba na kama kufanya?
Hapana, kwa kweli kuimba mimi gospel ni ndoto yangu, pia ni kipaji changu.
Unadhani mtu anaposema kwamba sanaa si kitu katika maisha haya ambayo tunayaishi, kuna watu wengine wanasema kwamba sanaa hailipi. Kwa unapofanya sanaa tunajua kwamba watu kila mtu anakuwa anakubeza. Wewe kwako hiyo labda imekaaje?
Sanaa inalipa endapo utapata company. Kwa sababu saa hizi vitu vingi vinahitaji hela. Kwa sasa kama hauna hela sidhani kama unaweza, lakini kama hela ipo unaweza.
Leticia, unaimba vizuri na labda ulishe kukutana na mtu akasema dada unaimba vizuri, mimi nataka nikusupport. Alafu baadaye alipoona kwamba una move, ambaye nataka kiasi fulani niweze kusupport kazi zangu, harakati zangu ziweze kwenda mjini, ukaona kachimba. Wewe kwako hili labda limekaaje? Ulisha kukutana na kisanga kama hicho hapo?
Yeah, nishakutana nacho.
Wapi?
Kuna kaka mmoja alisemaga anataka awe mdhamini wangu. Lakini mwisho wa siku tulishindana. Kwa sababu najua mimi mtoto wa kike afu yeye alikuwa wa kiume. Ndio kitu ambacho kilinikostisha.
My gospel.
Alishindwa.
Unafikiri ni kwa sababu gani labda alishindwa? Alikuwa anatamani labda uone unaimba Bongo Flava, Leticia sio unaimba gospel. Labda kuna kitu labda alikiona kwako ndo maana labda alikimbia. Lakini alikuwa anaonyesha kabisa anataka kukusaidia, si ndio?
Ndio, afu ngoja niliweke ili vizuri. Kweli alitaka kunisaidia yule kaka, lakini alitaka anisaidie na mimi. Yaani sio asaidie kipaji changu, asaidie na mimi.
Anataka kusaidia. Okay.
Umeona kitu ambacho hakiwezekani.
Akiwezekana. Okay.
Umeona, kwa tukashindana, basi kila mtu akaendelea na maisha yake.
Kwa sasa hivi labda umeweza kurekodi nyimbo ngapi? Au toka uanze kufanya muziki wako wa gospel, ni nyimbo ngapi ambazo labda mpaka sasa hivi umezifanya?
Saizi nina video 3 na audio 1 ndio saizi ipo online.
Ipo online. Kwa sasa hivi mjini YouTube pale tunakupata kama nani?
YouTube unanipata kama Leticia Musa hiyo hiyo.
Hivyo hivyo. Na kwingineko Instagram, Facebook,
Instagram, Facebook, Twitter, kote.
Leticia Musa.
Anapatikana hivyo Leticia Musa, mimi naitwa Freddy One aka Kibunda. Hii hapa ni Lwiche Media. Endelea kubaki kwenye skrini yako, tunasema you watch. Wanasema kilicho chema ndio hiki hapa. Tunapatikana nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Endelea kubaki mbele ya skrini yako, alafu suni.